Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua Dira ya Taifa Maendeleo 2050 huku akisema Tanzania haina sababu yoyote ya kujiwekea malengo madogo ya maendeleo kutokana na ukubwa wa rasilimali. Na katika habari za kimataifa, volkano yalipuka kusini magharibi mwa Iceland na kuwa mlipuko wa tisa mkubwa katika eneo hilo tangu mwisho wa mwaka 2023. Na tutaangazia pia katika upande wa michezo ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamepewa mafunzo. Hujambo na karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Joseph. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kuwa Tanzania haina sababu yoyote ya kujiwekea malengo madogo ya maendeleo kutokana na ukubwa wa rasilimali, hali nzuri ya nchi na uwezo wa wananchi wake. Virginia Po ana simulizi zaidi.
Ni katika hafla ya uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete JKCC jijini Dodoma leo Julai 17, 2025.
Tubadili mtazamo na namna tunavyofanya kazi na kupimana, kwani Dira 2050 imeweka lengo na shabaha kubwa kufikia uchumi wa kati wa juu wa dola trilioni 1. Ni wazi kuwa hatutoweza kufikia lengo hili kama tutaendelea kufanya kazi kwa mazoea. Lazima tubadilike kifikra, kimtazamo na kimatendo. Vile vile lazima tupimane kwa matokeo ya kazi. Hivyo naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mpango ule wa muda mrefu unaoandaliwa waweze kuandaa kwa haraka na kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa dira hii nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya utendaji serikalini kwa kuzingatia malengo na shabaha za dira hii. Pili, kila wizara ipitie sera zake na kuhakikisha hiana na maudhui ya Dira 2050. Sera ambazo haziendani nayo hazina budi na kurekebishwa kwa haraka kabla ya kuanza utekelezaji wa Dira 2050 mwezi Julai mwaka 2026. Sekretarieti ya Tume ya Taifa ya Mipango iratibu zoezi hili. Aidha, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali nao vile vile waanze mchakato wa kuchambua na kuja ya maboresho ya kisheria ili kuwezesha utekelezaji kamili wa dira hii.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka Watanzania kuipokea kwa matumaini Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025-2050, akisema inaakisi kwa kina dhamira ya kuleta ustawi wa maisha ya wananchi na maendeleo jumuishi ya taifa.
Mafanikio katika utekelezaji wa dira ya maendeleo yanategemea sana kuwepo kwa mambo matatu makuu ambayo ni amani, uongozi bora na ukuaji mzuri wa uchumi. Ni jambo la faraja na kutia moyo kuona kuwa Tanzania inavyo vigezo hivyo kwa kuwa na amani, uongozi bora wa serikali yako na mafanikio katika maendeleo ya uchumi tunayoyapata yanathibitisha kuwa Tanzania ina mwenendo mzuri wa ukuaji wa uchumi wake.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema Tanzania bado iko kwenye kundi la nchi zinazoendelea na sasa ni wakati wa kuinua nchi hadi kuifikia kipato cha kati ngazi ya juu.
Mheshimiwa Rais, Dira ya Taifa ni muhimu sana kwa sababu ndiyo inayotupatia ufahamu wa uelekeo, lakini pia azma ya taifa, na inatuwezesha kuunganisha nguvu za raia kuelekea kwenye malengo ya pamoja na matamanio. Sasa Dira ya Taifa pia inachochea matumaini ya wananchi, inahamasisha wananchi kuchukua hatua, inaongoza maamuzi ya kisera na hatimaye ndiyo inayoumba sasa Mwenendo wa maendeleo ya nchi.
Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete amesema Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 inaakisi mahitaji, matarajio, matamanio na maono ya Watanzania walio wengi.
Inawezekana kabisa kutoka kwenye uchumi wa kati wa ngazi ya awali na kwenda kwenye uchumi wa kati kwenye ile ngazi ya juu. Ndiyo, tunaweza. Yes, we can.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amefafanua kuwa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025-2050 ina jumla ya shabaha 18.
Na misingi mitano itakayoongoza dira hii ni kudumisha demokrasia, haki na uhuru; pili, utu; tatu, kudumisha amani na umoja; nne, kulinda mazingira na matumizi endelevu ya utajiri na rasilimali za asili; na mwisho, kudumisha utamaduni na maadili ya taifa. Mheshimiwa Rais, malengo mahususi ya dira namba 1, Tanzania kufikia hadhi ya uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu, yani upper middle income country. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, uchumi wa kati ngazi ya juu ni uchumi ambao pato la taifa kwa mtu mmoja lina thamani ya dola za Marekani kati ya 4516 na 14,005.
Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo imezinduliwa leo Julai 17, 2025 jijini Dodoma ilitolewa maoni na Watanzania zaidi ya milioni 1 kutoka makundi mbalimbali katika jamii. Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Na tuangazie katika taarifa nyingine ambapo mabaraza ya habari kutoka mataifa barani Afrika yametakiwa kuimarisha ushirikiano wa kuvuka mipaka katika utendaji kazi wa vyombo vya habari sambamba na kuanzisha mifumo ya kusimamia ukweli, haki na maendeleo hasa katika enzi hii ya matumizi ya akili unde kwenye tasnia ya habari. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa jijini Arusha na Makamu wa Rais wa Baraza la Habari Tanzania MCT Yusufu Yusufu wakati akifunga mkutano wa pili wa mabaraza ya habari barani Afrika uliolenga kubadilishana uzoefu na kujadili changamoto na fursa zinazotokana na ukuaji wa teknolojia hasa matumizi ya AI katika sekta ya habari.
Is not the end, it is the beginning.
Mkutano huu si mwisho bali ni mwanzo wa ushirikiano imara zaidi wa kuvuka mipaka ya viwango vya pamoja katika uandishi wa habari na wa mfumo wa pamoja wa vyombo vya habari barani Afrika unaoshikilia ukweli, haki na maendeleo. Twendeni mbele tukiwa na sura mpya, tukiwa na uwajibikaji wa pamoja na kwa imani thabiti kuwa vyombo vya habari barani Afrika vinaweza na vinapaswa kuongoza kwa uadilifu.
African media can and must lead with integrity.
Unapotembea ulimwenguni kote unapata kwamba mataifa mengi hususan Uchina na mataifa ya Magharibi yanatumia akili unde katika uchapishaji wa taarifa, kuhariri taarifa, kupeperusha taarifa na kadhalika. Lakini unapotazama mataifa ya Afrika hususan ukanda wa Afrika Mashariki, bado tunajadili umuhimu wa kuweka sera ambacho ni kiungo muhimu katika matumizi ya akili unde, lakini ni lazima tusonge kwa kasi.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameeleza kuwa bado mataifa mengi ya Afrika yamechelewa kuingia kikamilifu kwenye matumizi ya teknolojia mpya, hali inayoweza kuongeza pengo la kidigitali.
Tuna tatizo kubwa Afrika. Kwa mfano, ukiangalia suala la media viability ni changamoto. Suala la teknolojia mpya hizi zinazokuja sasa hivi, kwa mfano artificial intelligence na digital transformation na vitu kama hivyo, ambayo ni changamoto. Kwa hiyo ukiwa na mabaraza ya habari ambayo yana nguvu, inakuwa rahisi zaidi kuratibu vyombo vya habari ili viweze kusimama imara, na watu wanadhani kwamba vyombo vya habari vitakufa, ambao tunasema legacy media, lakini si kweli, kwa sababu sasa hivi legacy media imeonyesha umuhimu wake, kwa sababu hivyo ndo vyombo vya habari pekee ambavyo vinatoa habari ambazo zimekariri, ambazo zimekuwa edited na ni habari ambazo ni za ukweli.
Tumepata uelewa mkubwa kwamba hatuwezi kujitenga na matumizi ya akili mnemba au akili unde.
Lazima tuingie, lazima tutumie, kwa sababu sasa tunaona vijana wengi wamejiondoa katika zile media za asili au vyombo vya habari vya asili. Wengi sasa hizi hawasomi magazeti, wengi hawasomi, hawatazami taarifa habari, wanapata habari zao kupitia social media zao. Kwa hiyo sisi kama wanahabari lazima tuende huko.
Mkutano huo umehudhuriwa na wawakilishi wa mabaraza ya habari Afrika kutoka zaidi ya nchi 19. Amina Ngahewa, Sky TV.
Waandishi wa habari wametakiwa kuongeza juhudi katika kupambana na taarifa potofu na za uongo kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Nora Damiani ana maelezo zaidi.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari kujadili nafasi ya wanahabari katika kupambana na upotoshaji wa taarifa mtandaoni na ukatili wa kijinsia kwa njia ya mtandao, huku msisitizo mkubwa ukiwa ni kuwezesha upatikanaji wa taarifa sahihi ili jamii iweze kufanya maamuzi sahihi kwenye uchaguzi mkuu.
Tumekutana leo ili kuwa pamoja na wenzetu wa GAPI na GIZ kwa pamoja kujadiliana namna gani tutatoa habari ambazo ziko sahihi, taarifa ambazo hazitaleta madhara, taarifa ambazo sio tatanishi, lakini taarifa ambazo sio nusunusu. Kama mnavyofahamu, watu ambao wako so vulnerable ni wanawake na vijana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuelekea uchaguzi ujao, wote hao au makundi yote haya ni ya muhimu. Ni vizuri wakashiriki kikamilifu, ni vizuri wakamwaga sera zao huko, ni vizuri pia wakajieleza, lakini pia uhuru wa kikatiba unaruhusu haya makundi yote au makundi ambayo yako vulnerable pia kushiriki kikamilifu. Lakini wanaposhiriki, mara kadhaa tumeona kwamba wanaogopa kushiriki kikamilifu kwa sababu wanaogopa kunyanyaswa kijinsia, wanaogopa kudharauliwa, wanaogopa kutukanwa kutokana labda na namna walivyo, kutokana labda ushiriki wao au mambo yao ya nyuma, kutokana na mambo ya mahusiano au kutokana na vyama vyao. Lakini misingi ya kikatiba iko inaeleza wazi, kila mtu ana uhuru kutoa maoni, kutoa mawazo, lakini pia hata kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Lakini mitandao ya kijamii inatoa fursa kila mtu kuingia, kujipambanua, kumwaga sera zake, kutoa habari. Lakini sisi au nyinyi kama waandishi wa habari mnatumiaje nafasi zenu? Mnatumiaje kuihabarisha jamii? Lakini hizi jamii mnazotoa sio jamii ambazo ni chonganishi, sio jamii ambazo ni nusunusu, sio taarifa ambayo inaenda kwa namna moja au namna fulani inampendelea mtu fulani kwa sababu fulani. Lakini pia kwenye ulimwengu wa kidigitali sasa hivi tunaona mambo ya AI. Kwenye haya mambo ya AI tunaona kwamba mwingine anaweza kutengeneza tu, lakini je, tuna nyenzo ambazo zinaweza tukajua kabisa hii taarifa ni ya kutengeneza tu?
Na kile tunaweza ambia wanahabari, especially masaa kama saizi ya kuelekea election, kuelekea kwa uchaguzi, kuna zile zinaitwa sensational journalism. Kuna yale maneno unataka kuongea ili watu wengi wakufuate. Yeah? Saa zingine si maneno ya kweli, si maneno ya haki, lakini ni maneno ya kuleta saa zingine taharuki. So tunaweza ambia waandishi wa habari wawe waangalifu sana. Ukiona maneno yameandikwa mahali popote, fanya ile research, research ile source. Huyu mtu alisema, huyu mtu aliandika, alitoa wapi? Hayo maneno yalisemwa wapi na nani, yalisemwa lini? Sababu saa zingine unaweza sema ndio, mtu alisema hivi, alisema hivi, ndio alisema, lakini alisema miaka 3 iliyopita, hakusema jana ama kusema juzi. So angalia ni lini yalisemwa, yalisemwa na nani, yalisemwa wapi, alikuwa anaambia nani. Hayo ni maneno yako very important. Ukiangalia ile kupatia ile maneno yako kitu tunaita context, yeah? Ya yale maneno yale alikuwa anasema. So tuwe tu waangalifu sana, tusipeane habari ambazo sio za kweli, tusipeane habari zinaweza leta vurugu, zinaweza patia watu nguvu ya kuleta vurugu. Tukiangalia tunavyosema, tunavyopeana habari, usiwe na ile chuki na watu tofauti tofauti. Kama unapeana tuseme kwa kina mama, ukiripoti especially akina mama wale wanagombea viti, tusiwe tunawachukiza sana tukiongea maneno ya maumbile yao. Haina maneno kama hayo, si yale amewaleta hapa. Ongea maneno ya sera zake, nini anataka kufanya. Tuache kuonea wamama, vijana wadogo. So tuwe tu waangalifu sana.
We be very respectful as we report and we make sure that kila kitu yenye una report ni maneno ya kweli, ni maneno umechunguza na ni maneno yako na facts unaweza peana backup.
Taarifa za uongo na upotoshaji zina madhara makubwa kwa ustawi wa wananchi kwa sababu wengi wanategemea taarifa ili waweze kufanya maamuzi sahihi. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV na tulionayo usiku huu. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Hamadi Mbega ameungana na wananchi katika zoezi la uchimbaji wa mitaro ya barabara kwa lengo la kupunguza changamoto ya maji kujaa katika makazi ya watu hasa nyakati za mvua kubwa za masika. Karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Josefu. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Hamadi Mbega ameungana na wananchi wa mtaa wa Masaki kata ya Ichenjezya katika zoezi la uchimbaji wa mitaro ya barabara kwa lengo la kupunguza changamoto ya maji kujaa katika makazi ya watu hasa nyakati za mvua kubwa. John Kiango na taarifa kamili.
Akizungumza na wananchi wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo, Mheshimiwa Mbega amesema kuwa serikali imeamua kuchukua hatua hiyo kutokana na changamoto wanazopata wananchi wa maeneo hayo kila inapofika msimu wa mvua.
Tumeona changamoto kubwa sana mfereji huu ambapo mvua ikinyesha kubwa sana maji yanaingia kwenye makazi ya watu na kuleta usumbufu kwa wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo sisi kama serikali, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ametupatia fedha kwa ajili ya kufanya marekebisho kwenye mfereji huu, kwenye mtaro huu, ili changamoto ya maji kwenye makazi ya wananchi wa maeneo haya ya Masaki iweze kuisha kabisa. Sawa sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo kama ambavyo tulikuwa tumeahidi, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan serikali sikivu sana, inawapenda wananchi wake. Na tukasema kwamba tatafuta fedha kwa namna yote ile ili kuhakikisha changamoto hiyo inafanya nini? Inakwisha.
Kwa upande wake, aliyekuwa diwani wa kata ya Ichenjezya Bahati Mbugi ameweka wazi juhudi zilizofanywa katika kushughulikia changamoto hiyo hata kabla ya utekelezwaji wa hatua ya sasa.
Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake waliweza kutupatia pesa za awali karibu milioni 6 kwa ajili ya kuchimba mtaro wa maji kuanzia kule lami mlikotokea kule Ilolo. Na bahati mbaya sana, kwa sababu ilikuwa ni masika, mradi huo ulikuja ukafia hapa katikati, greda lilizama. Lakini baadaye tulisitisha hii shughuli na mpaka hivi leo mnavyoona, tumepewa pesa nyingine na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona adha nzito iliyokumba watu wakazi wa Ichenjezya, kwa hususan kitongoji hiki cha Masaki pamoja na Ipanga, maji ambayo yalikuwa yanatapakaa kwenye maeneo yao. Hivyo basi kuja mtambo huu tunaona ni mwarobaini wa kutatua changamoto ya maji kwenye makazi ya watu kwa 100%.
Nao baadhi ya wakazi wa mtaa wa Masaki wamesema kuwa mara kwa mara makazi yao hukumbwa na mafuriko wakati wa mvua, huku wakieleza matumaini yao kuwa uchimbaji wa mitaro hiyo utapunguza changamoto hiyo.
Mimi namshukuru sana Rais kwa ajili ya mfereji ambao leo hii tumeshuhudia linalima na maji ambayo yalikuwa kero kwa wananchi, tutapata unafuu, hata wananchi watapata unafuu kwa sababu maji yalikuwa yanaingia kwenye nyumba za makazi. Hata pia watoto wetu wadogo tulikuwa tuna hofu kwamba hawa watoto maji yanapoingia ndani, watoto wetu wanaweza kupoteza maisha kwa ajili ya maji. Lakini leo mkuu wa wilaya amekuja kwa ajili ya kuzindua kusafisha huu mfereji. Tunamshukuru sana na wananchi tumempokea kwa shangwe.
Sasa pale wakati ule wa masika hali inakuwa ni mbaya kweli kweli, lakini kuna wakati ambao mfereji huu ukijaa unaelekea moja kwa moja kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo imekuwa ni shida, lakini siku ya leo hii imekuwa ni faraja kubwa kwetu sisi, kwa maana wananchi wa Masaki, wananchi wa Ipanga, wananchi wa Ilolo, imekuwa ni faraja kubwa sana kwa kutuletea skarveta hili ambalo linasembua huu mfereji ambao utaleta nafuu hasa kwa wananchi wakazi wa hili eneo.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, tuelekee mkoani Mbeya ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa amewataka walimu kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini Kuwafundisha watoto maadili mema pindi wawapo shuleni kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, kwani kumekuwa na kesi nyingi zinazotokea ambazo tuhuma kubwa zinakwenda kwa walimu. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Akifungua mafunzo ya sayansi, hisabati na TEHAMA ya awamu ya tatu kwa walimu wa sekondari kutoka mikoa sita ya Nyanda za Juu Kusini juu ya matumizi sahihi ya TEHAMA yaliyofanyika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mkuu wa mkoa huo Beno Malisa amewataka walimu kutokuwa na hasira pindi wanapokutana na changamoto.
Teknolojia imekuwa muda mrefu, pengine serikali imechelewa kuchukua hatua, lakini hii ni hatua sahihi kwa wakati sahihi. Hivyo mnapokwenda kuwafundisha, mtakutana na changamoto ya wanafunzi au walimu wanajua zaidi yenu. Sasa msiende kwa hasira, nyinyi ni walimu, hata ukiona anajua zaidi yako basi mtumie eleweshe mzie. Watoto wetu wanakaa na ninyi muda mrefu kuliko wazazi, si ndivyo? Changamoto ya maadili inayokuta watoto wetu ni changamoto ya kidunia na tuna jukumu la kuwasaidia. Kesi nyingi zinazokuja wanaotuhumiwa ni walimu. Sasa hatutaki kusema mwalimu ndiyo chachu ya hii kitu, hapana, ila tusaidieni muwe sababu ya watoto wetu kubadilika na kuwa na maadili mema.
Kwa upande wake, mratibu wa mafunzo Ofisi ya Rais TAMISEMI Robert Msigwa ametaja matarajio ya wizara baada ya walimu kupata mafunzo hayo.
Awamu ya tatu hii inayoendelea sasa katika chuo cha walimu Tukuyu ambayo inahusisha walimu 939, lakini wameongezeka walimu wawili mgeni rasmi, tuna walimu 941 kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Matarajio yaliyopo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya TAMISEMI, kwa baada ya mafunzo haya walimu wataweza kutumia TEHAMA katika kufundishia na kujifunzia, na hivyo kuboresha ufundishaji na ujifunzaji na kutoa matokeo chanya ya ujifunzaji.
Nao baadhi ya walimu wameshukuru serikali kwa kuwapatia mafunzo hayo, huku wakieleza changamoto watakazokutana nazo wakati wa kufundisha.
Natumaini kutoka hapa walimu tuliofika eneo hili tutakuwa tumepata nafasi na tumepata uelewa mpana kwa habari nzima ya TEHAMA, jinsi gani ya kutumia TEHAMA tunapokuwa madarasani, lakini pia TEHAMA hata katika maendeleo binafsi, maana tumejifunza vitu vingi ambavyo si tu darasani bali na maisha ya nje na maendeleo ya kwa ujumla.
Changamoto tunazotarajia kukumbana nazo katika kutekeleza mpango huu wa matumizi ya TEHAMA mashuleni ni pamoja na shida ya umeme. Tatizo la umeme ni tatizo kubwa sana, kwa maana ya kwamba kuna wakati umeme hauko stable.
Mafunzo hayo yametolewa kwa walimu 941 kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kupitia mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari SEQUIP. Upendo Kibetile, Sky TV, Mbeya.
Wataalamu wa afya mazingira wa halmashauri wamehimizwa kuendelea kuweka mikakati ya pamoja katika kuhakikisha kila Mtanzania anauelewa sahihi juu ya umuhimu wa matumizi sahihi ya maji safi na salama katika kujikinga na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Ibrahim Tosha ana taarifa kamili.
Wito huo umetolewa mkoani Morogoro na mkurugenzi msaidizi wa sehemu ya epidemiolojia na udhibiti wa magonjwa kutoka Wizara ya Afya, Dr. Vida Mbaga, akimwakilisha mganga mkuu wa serikali katika ufunguzi wa mafunzo ya ufuatiliaji ubora wa maji ya kunywa ngazi ya kaya kwa wataalamu wa afya mazingira kutoka halmashauri mbalimbali nchini.
Mafunzo haya yanahusu vipimo vipya ambavyo ni vya kupima usalama wa maji, kuangalia vijidudu na vimelea, na pia kuangalia kama maji ambayo yanakwenda kutumika kwa jamii yana dawa ya klorini kiasi kinachotakiwa. Kwa hiyo vifaa hivi vimenunuliwa kwa ajili ya kutumika kwenye jamii kupima maji. Tunafahamu kwamba kuna idara ambayo inashughulika na upatikanaji wa maji safi na salama, na sisi tuko kama ni watumiaji wa maji, tuko katika kuhakikisha kwamba maji yanayotumika na jamii yetu ni salama.
Kwa upande wake, mkuu wa sehemu ya chakula salama, maji salama na usafi wa mazingira kutoka Wizara ya Afya Bwana Anyitike Mwakitalima amesema lengo la mafunzo hayo ni kuhakikisha kila mtaalamu wa halmashauri anakuwa na uelewa namna ya upimaji maji ya kunywa katika kujikinga na magonjwa ya mlipuko.
Afua za afya kinga zinatekelezwa katika jamii yetu. Sote tunafahamu kwamba tumekuwa na changamoto za magonjwa mbalimbali ya mlipuko, hususan yale ambayo yanaenezwa kwa njia ya maji. Kwa hiyo mafunzo haya yanawasaidia wataalamu hawa kugundua mapema vyanzo ambavyo vinakuwa vimechafuliwa na vijidudu vinavyoeneza magonjwa, mfano ugonjwa wa kipindupindu ambao umekuwepo katika nchi yetu katika siku za karibuni hapa. Kwa hiyo mafunzo haya yatawawezesha wao kuweza kubaini vyanzo vile ambavyo vimechafuliwa na hivyo kusaidia kuchukua hatua za haraka, ikiwepo kutibu hivyo vyanzo ambavyo vimechafuliwa na vile vile kutoa elimu kwa jamii namna bora ya kutumia maji hayo ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa yamechafuliwa na vijidudu, kwa sababu kuna namna ya kuyafanya hayo maji yakawa safi na salama, ikiwepo matumizi ya vidonge vya klorini kwa maana ya Aquatabs ambazo vinapatikana katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo akiwemo afisa wa afya mazingira kutoka halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara Bwana Saidi Ame pamoja na afisa afya mazingira halmashauri ya wilaya ya Mkinga mkoani Tanga wamesema kupitia mafunzo hayo yatarahisisha kuchukua hatua za mapema katika kujikinga na magonjwa ya mlipuko.
Maji safi na salama itaweza kuwasaidia kuweza kuepuka na magonjwa ya matumbo pamoja na kuhara. Kama unavyojua, unapopata ugonjwa wowote, kwa maana shughuli zako zinasimama, inakuwa unajiuguza. Afu cha pili, pesa ambayo ulikuwa umepima umekuwa umetenga kwenye shughuli nyingine, utajikuta unapeleka kwenye kujitibu. Kwa hiyo unapopata maji safi na salama, inakuwezesha kuwa na muda wako kufanya shughuli nyingine, na vile vile na kuwezesha kutunza pesa zako kufanya kwenye mambo mengine tofauti na kuelekeza kwenye matibabu.
Naitwa Betha Idi Mwakyusa, ni afisa afya wa wilaya Mkinga, mkoa wa Tanga. Leo nimeweza kufanikiwa kushiriki katika mafunzo haya ya ufuatiliaji wa ubora wa maji yanayotumika katika ngazi ya kaya hapa mkoani Morogoro kwa kutumia kifaa maalum ambacho kinaitwa Diragwa Water Testing Kit. Mafunzo haya yatakuwa ni mafunzo ambayo ni ya kujenga zaidi, kwa sababu tutaweza kujifunza kwanza lengo mahususi, kwa nini vifaa hivi ni muhimu katika ngazi zetu sisi za halmashauri mpaka katika ngazi za mikoa, hususan katika masuala yote ya kuweza kwenye udhibiti na kupambana na milipuko mbalimbali ya magonjwa yatokanayo na matumizi ambayo ni maji ambayo sio safi na salama katika ngazi za kaya.
Mafunzo hayo yanafanyika mkoani Morogoro kuanzia tarehe 16 na yatahitimishwa leo tarehe 17 mwaka 2025, ikiwa ni katika kutekeleza afua za uelimishaji, uhamasishaji na ushirikishwaji jamii, na waratibu wa elimu ya afya kutoka mikoa 21 wamepata mafunzo hayo. Ibrahim Jamali, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie katika taarifa nyingine ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam imetolea ufafanuzi amri ya zuio la kufanya shughuli za kisiasa kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Taifa Tundu Lissu na makamu wenye viti wake wawili ambao ni John Heche, lakini pia kwa upande wa Tanzania Bara na Saidi Mzee wa Zanzibar wakitajwa kwenye orodha hiyo. Akizungumza na vyombo vya habari leo Julai 17, 2025, wakili Gido Simfukwe anayewakilisha wadai katika shauri hilo amebainisha hayo.
Ndugu waandishi wa habari, naitwa Gido Thomas Simfukwe pamoja na mwenzangu Shabani Marijani Sato. Sote kwa pamoja tunatoka Hyperion Legal and Consultant Advocates na tunawawakilisha wateja wetu katika kesi namba 83/23 ya mwaka 2025, ambayo kesi hii imefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Na tuko hapa kufuatia taarifa za upotoshaji ambazo zinaendelea kutokea kuhusiana na zuio la Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025, na kwamba kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba zuio hilo linawahusu watu fulani tu, lakini watu fulani wengine haliwahusu. Sasa tuko hapa kutoa ufafanuzi kufuatia upotoshaji huo, na sisi kama wanasheria ambao tunawakilisha wateja wetu waliofungua hii kesi kama nilivyoitaja kesi namba 83 23 ya mwaka 2025, tulimwandikia msajili wa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, tulimwandikia barua kuomba ufafanuzi wa kisheria kwamba je, lile zuio ambalo limetolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linamhusu nani na sasa linamkava nani na nani na nani na nani. Kwa hivyo tumepokea barua ya majibu kutoka kwa Mheshimiwa msajili wa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, na Mheshimiwa msajili ametujibu na ametueleza katika barua yake ya tarehe 14 Julai 2025, ambayo barua hii hata wenzetu wa upande wa pili wa kesi hii pia wamepewa nakala yake, na Mheshimiwa msajili amefafanua kwamba zuio lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linawahusu watu wafuatao. Kwanza, waliozuiliwa ni bodi ya wadhamini ya chama cha Chadema. Lakini pili, mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amezuiliwa kwa amri ya mahakama ya zuio ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Tatu, kaimu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amri hii imemzuia. Nne, makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara. Namba 5 ni makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar. Namba 6 ni katibu mkuu Chadema au kaimu katibu mkuu wa Chadema. Namba 7 ni naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara au kaimu naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara, pia amezuiliwa kwa amri ya mahakama hii ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Mwingine ni naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar, naye amezuiliwa kwa amri hii ya mahakama. Mwingine namba 9 ni viongozi wote na katika ngazi zote, iwe ni viongozi walioteuliwa moja kwa moja katika nafasi zao za kiuongozi au wawe wanaokaimu katika nafasi zao za uongozi, pia wamezuiliwa kwa amri hii ya mahakama.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea ni katika habari za biashara na uchumi. Usiondoke.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi Unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godwin Gaspar. Baadhi ya wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya kuuza nyama ya ng'ombe jijini Dodoma wameeleza changamoto wanazokutana nazo katika biashara hiyo mara baada ya kupisha maboresho ambayo yanaendelea katika soko la Majengo jijini humo. Wafanyabiashara hao wamesema kuwa katika kipindi ambacho walikuwa ndani ya soko walikuwa na wateja wengi, lakini kwa sasa wamepungua kwa kuwa wateja hao wengi hawajui maeneo ambayo wamehamishiwa kwa sasa.
Majina naitwa Mohamed Lucian Steven almaarufu kama mtu wa biashara kule ndani tulipokuwepo, ambapo soko inakarabatiwa na hapa tulipohamia, utofauti upo kiasi fulani, lakini saa nyingine inaweza ikaenda level, kwa sababu kuhamia kule mpaka huku wateja wengine tumewapoteza kwa kiasi kubwa, tumepoteza wateja, lakini kuna wale wengine wa kwenye simu sawa, ambao wale tumezoeana nao, wale ambao wafanya biashara wa kila siku yani. Kwa hiyo wale tunaendelea nao, lakini wale wa moja wa moja wale kwa kiasi kikubwa wamepotea kutokana na nini? Na mazoea ya kule ndani. Anajua akienda sehemu fulani anakuja kwa mtu fulani anachukua nyama moja kwa moja. Kwa hiyo imetofautiana kwa kiasi hicho, kwa sababu huku ni sehemu ngeni, asilimia kubwa wengine hawajui. Kwa hiyo wanakuja wanafuata wateja wanaojua sehemu ambao unafanyia biashara.
Jina naitwa Ramadhani Mohamed Ali. Yaani kwamba tunakaa hapa tunasubiria wateja, yaani kwamba huwezi kutoka hapa kuwafuata wateja si mtaani walete hapa, inakuwa ni ngumu. Wateja wetu wale wa zamani tulikuwa tumewazoea kule ndani hawapo tena, wanaenda sehemu nyingine, yaani hawaelewi kwamba sisi tuko wapi. Kule kulikuwa na wateja wengi na walikuwa wametuzoea kwamba wakitoka kule wanajua wanaenda kuchukua nyama sehemu fulani, lakini sasa hivi tulivyohamishiwa huku unakuta kwamba hawaelewi sisi tuko wapi. Kwa hiyo mpaka kuwapata wale kuwarudisha ili biashara iwe nzuri, yani ni ngumu. Kule ndani nilikuwa naweza kuuza ng'ombe mbili tatu, lakini sasa hapa hivi unakuta tunauza vipande viwili, yaani kwamba ng'ombe mmoja unagawana bucha mbili.
Mkuu wa Mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabiri Makame ameanza ziara yake ya kwanza kuwafikia wananchi kwa kuripoti katika ofisi za madereva wa bodaboda, bajaji na wamachinga wilaya ya Momba kwa lengo la kujitambulisha na kuwasalimu na kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika makundi hayo. Akizungumza kwa nyakati tofauti na makundi hayo, RC Makame aliwaasa kufanya shughuli zao kwa nidhamu ili kujiletea manufaa, kwani kazi wanazozifanya ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Sambamba na hayo, aliwaasa kudumisha amani, usalama na kusaidia kupambana na biashara za magendo katika mji wa Tunduma ambako ni lango la inayotegemewa na nchi yetu na nchi mbalimbali za SADC katika maendeleo ya kiuchumi.
Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatuteua sisi vijana na kutupatia dhamana, kwa sababu anatambua vijana tuna dhamana kubwa ya kuweza kusaidia kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Na sisi tunapokuja huku, na ndio maana tunatengeneza mazingira ya kuwezesha vijana wenzetu kuwa karibu na sisi. Kwa hiyo sisi ni watumishi wenu, tutumieni kadiri muwezavyo, na sisi tuko tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba shughuli yenu inakuwa na inaendelea kuwa na maslahi katika maisha yenu. Sasa katika ziara yangu ya leo, ndugu zangu, nikasema lazima nianze kwenda kutembelea ofisi ya chama cha maafisa usafirishaji ambao ni bodaboda. Na haya ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitupatia maelekezo mahususi Kwamba huko mnakoelekea kwenda kuwatumikia wananchi wenzenu, wawekeni karibu vyama vya bodaboda, maafisa usafirishaji, nendeni mkawe karibu na viatu wa boda wa bajaji, nendeni mkawe karibu na wamachinga, nendeni mkawe karibu na mama lishe na baba lishe, nendeni mkawe karibu na wafanya biashara na makundi mengine yote.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania, BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godwiness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Mtazamaji, ni katika mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi, na sasa tunapata wasaa wa kuungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Ufaransa imekabidhisha rasmi vituo vya mwisho vya jeshi kwa serikali ya Senegal, hatua inamfanya mkoloni huyo wa zamani sasa kutokuwa na kambi yoyote ya kudumu ya kijeshi kote magharibi na kati ya Afrika. Katika sherehe za kukabidhiana zilizofanyika mjini Dakar siku ya Alhamis Julai 17, Ufaransa ilirejesha kambi ya Geile ambayo ndiyo kubwa zaidi nchini Senegal na kukabidhi pia eneo lake la kutua na kurushia ndege kwenye uwanja wa ndege wa Dakar. Mkuu wa majeshi wa Senegal Jenerali Mbaye Cisse na mkuu wa majeshi ya Ufaransa barani Afrika Jenerali Pascal Ianni walihudhuria sherehe hizo. Hatua hiyo ambayo ilitanguliwa na hatua kama hizo kwenye mataifa mbalimbali ya eneo hilo yaliyoamua kumpa mgongo mkoloni wao huyo wa zamani ilikuwa inathibitisha miaka 65 ya uwepo wa jeshi la Ufaransa nchini Senegal. Zaidi ya wanajeshi 350 wa Kifaransa, wengi wao wakiwa wale walioshiriki operesheni za pamoja na jeshi la Senegal, walitazamiwa kuondoka rasmi baada ya miezi mitatu ya mchakato wa uhamaji ulioanza mwezi Machi. Baada ya uhuru wake mnamo mwaka 1960, Senegal iligeuka kuwa mojawapo ya washirika wakuu wa Ufaransa barani Afrika, ikiwa mwenyeji wa vikosi vya kijeshi vya mkoloni wake wa zamani kipindi chote cha kihistoria, utamaduni ulioendelezwa hadi wakati wa utawala wa rais aliyepita Macky Sall. Volkano imelipuka maeneo ya Reykjanes kusini magharibi mwa Iceland na kuwa mlipuko wa 9 kukumba eneo hilo tangu mwisho wa mwaka 2023. Video ilionyesha ikitoka kwenye mpasuko ardhini, huku ofisi ya Meti ya Iceland ikisema kwamba ilianza kabla ya saa 4 asubuhi.
Now that I've started this summer, I started a job at a museum, Perlan, and we have so many exhibits about the forces of nature in Iceland.
Sasa nimefanya kazi msimu huu wa kiangazi, nimeanza kazi katika makumbusho, na hii ni moja ya mambo ambayo namaanisha nina watu wanakuja kutoka maeneo mbalimbali duniani wakiniuliza, "Hey, unadhani milipuko inayofuata itatokea lini?
I read about it a lot, and I talk about it a lot. Sometimes I give speeches about volcano shows that we have, and this is kind of one of the things that I definitely knew that I needed to see, because I have people coming from all over the world asking me, hey, when do you think the next eruption?
Inakuwaje?" Na nahisi ni lazima niwe katika aina hizi za mambo ili niwe na hadithi bora ya kuelezea katika uzoefu wa moja kwa moja.
How do they know that an eruption is going to happen? How is it like? And I just feel like I have to be at these kind of things so that I can have a better story to tell, like a first-hand experience.
Vyombo vya habari vimeripoti kuwa hakukuwa na athari kwa safari za ndege za kimataifa. Mlipuko wa volkano katika sehemu nyingine ya Iceland mwaka 2010 ulisababisha machafuko ya usafiri huku majivu yakimwagika angani na kusababisha kufungwa kwa anga barani Ulaya. Taarifa nyingine ni kwamba moto katika jengo kubwa la maduka nchini Iraki imesababisha vifo vya watu takribani 60. Watu kadhaa hawajulikani waliko huku familia zikihaha kuwatafuta ndugu zao. Takribani watu wawili wameliambia shirika la habari la AFP kwamba wamewapoteza jamaa zao watano ambao walikuwa wamekwenda katika jumba hilo jipya la maduka linalojumuisha pia mgahawa wa Hyper Mall lililofunguliwa hivi karibuni. Maafisa wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo huku waokoaji wakiendelea kuwatafuta watu ambao hawajulikani waliko. Wizara ya Mambo ya Ndani imesema katika taarifa yake kwamba moto huo umewaua raia wasiopungua 61 wasio na hatia, wengi wao wakifa kwa kushindwa kupumua, na kati ya hao miili 14 iliyoungua bado haijatambuliwa. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Ni pia usijiunge katika mkusanyiko wa habari za kimataifa mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea dimbani kuangazia kimichezo. Kunani mshike mshike wa usajili, lakini pia kunako timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tutaungana na Johannes Michael.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo rais wa Simba Mohamed Dewji amekutana na kufanya mazungumzo na kocha mkuu Fadlu Davids kuzungumzia mkakati kuelekea msimu wa mwaka 2025, msimu wa mwaka 2026. Lakini pia wakati huo huo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kuzungumza wachezaji ambao amewaacha, lakini maingizo ambayo atayafanya ndani ya kikosi hicho.
Tumekaa chini na tukaangalia kitu gani tufanye, kikubwa ni kuboresha. Na unaboreshaje? Maana yake unaondoa wale ambao unaamini kabisa huyu hawezi kunisaidia kutimiza malengo msimu ujao kama ambavyo hajanisaidia kutimiza malengo msimu huu. Kwa hiyo unaondoa wale wote ambao unaamini hawana uwezo tena wa kukusaidia. Tumeshafanya hivyo, wapo wachezaji si chini ya 6-7 tumeshawapa mkono kwa heri, akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, Valente Nouma, Augustine Okejepha, Yuko Hussein Kazi, Aishi Salum Manula, yuko vile vile Kelvin Kijiri Kimondo. Wote hawa tumeshawapa mkono kwa heri, wameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Baada ya wao kuondoka sasa, nini kinafuata? Ni kuleta wachezaji wengine wapya kuja kuziba nafasi zao wenye ubora zaidi, ili twende tukatimize malengo yetu. Kwa mpaka hivi sasa tupo kwenye eneo hilo la kuleta mali nyingine mpya za kuja kutufanyia kazi. Lakini hapa kwenye kuleta mali mpya sasa, mpaka sasa bado hatujatangaza hata mchezaji mmoja. Na hatujatangaza hata mchezaji mmoja kwa sababu vile vile thank you hazijakamilika. Bado kama wachezaji watatu wawili hivi na wenyewe, yes, na wenyewe tuwape mkono kwa heri, na baada hapo ndo tuingie mazima kwenye kutambulisha wachezaji wapya. Sasa kilichobaki hivi sasa ni kutambulisha wachezaji wapya, sio kusajili. Usajili unaendelea. Kuna wengine wanadhani na wanafikiria kwamba mpaka muda huu Simba hatujasajili hata mchezaji mmoja kwa sababu tu hatujatangaza hata mchezaji mmoja. Nakutana
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na daktari wa timu ya taifa ya soka Tanzania Taifa Stars Manfred Limbanga ameendesha semina kwa wachezaji wa kikosi hicho yenye lengo la kuwaelimisha kuhusu matumizi yasiyofaa ya dawa zilizopigwa marufuku katika michezo. Semina hiyo imefanyika katika hoteli ya Melkus iliyopo Ismailia nchini Misri, ambapo timu hiyo imeweka kambi ikijiandaa kwa ajili ya michuano ya CHAN ya mwaka 2024. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na mwamuzi Hamed Arajiga ameteuliwa kama mwamuzi wa kati katika mashindano ya CHAN yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Agasti 2 mwaka 2025. Arajiga ni mwamuzi bora na mfano wa kuigwa kwa Tanzania, kwani amekuwa akifanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambapo amekuwa akisimama kama mwamuzi wa kati. Mwamuzi mwingine kutoka Tanzania ambaye ameteuliwa kushiriki katika michuano hiyo ambayo inaandaliwa pamoja na Tanzania, Kenya na Uganda ni Ali Hamadi ambaye ameteuliwa kama mwamuzi msaidizi. Na moja kwa moja tunakwea pipa hadi kimataifa ambapo klabu ya TP Mazembe imethibitisha kumwongeza mkataba golikipa wao Aliou Badara Fat na ataendelea kuhudumu ndani ya kikosi hicho mpaka msimu wa mwaka 2029. Golikipa huyo kutokea nchini Senegal ambaye alijiunga na klabu ya TP Englebert Mazembe miaka miwili ambayo ataendelea kuitumikia klabu hiyo. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Liverpool iko kwenye hatua nzuri ya kunasa saini ya mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt raia wa Ufaransa Hugo Ekitike. Nandi avishwa pete na Billnass baada ya pete ya kwanza kuweza kupotea.
Tunashukuru sana Mungu, tunaona ni baraka, ni namna ya kipekee. Unajua miaka mitatu ni michache lakini ni mingi, kwa sababu mtu mfano binti kama Naya miaka mitatu nyuma alikuwa hayupo, lakini sasa hivi anaongea. Kwa hiyo ni umri wa mwanadamu, ni hatua, ni sehemu kubwa. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni faraja, furaha, lakini pia tunamshukuru Mungu. Yeah. Fanya mimi niendelee kumkeep, yani siwezi kusema kitu, naweza kusema vitu vingi ambavyo vizuri ambavyo mke wangu anavyo, lakini kusema kitu special.
Na huo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuweza kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa leo.
Habari za michezo na burudani.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV na kwa sasa tunaangazia kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, jina langu ni Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Picha za satellite mpaka ilipotimia mchana wa leo imetuonyesha uwepo wa mawingu mazito yaliyoonekana katika sehemu chache za ukanda wa Ziwa Victoria. Hali kadhalika ripoti ya mvua ya masaa 24 yaliyopita mpaka ilipotimia saa 3 asubuhi ya leo ni maeneo machache ya pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki ndio yaliweza kuripoti mvua tena kwa kiasi kidogo. Na kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya ukavu iendelee katika maeneo mbalimbali ya nchi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kulinganisha na maeneo mengine ya nchi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo kwa siku ya kesho unatarajiwa kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi. Hali kadhalika kwa siku ya kesho tunatarajia katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Ili hali kwa upande wa mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine zote za nchi yetu zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Mwanza, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 19. Kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8. Mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 12. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Tafadhali tukutane tena muda na nyakati kama hizi. Nikutakie wakati mwema.
Utabiri wa hali ya hewa na tuhitimisha kipindi cha Ulimwengu wa Habari kwa leo. Asante mtazamaji kwa kuichagua Sky TV na kuwa nami kuanzia mwanzo hadi sasa na hitimisha kipindi cha Ulimwengu wa Habari. Mimi ni Mindi Joseph, nikutakia wakati mwema na uwe na usiku mwema.